Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines? Tumaini langu mzima kabisa wa afya, nami niko poa kabisa, mambo yanaenda good kabisa. Siku hii ya leo ni kitu kikubwa ambacho kimetokea muda mchache, yani tu ni masaa machache nyuma, na hii ni habari ile ya wapenzi ambao wamekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nitazungumzia mapenzi yale ya Harmonize pamoja na bidada Kajala. Sasa siku hii ya leo kimetokea kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana kwenye tasnia hii ya Bongo Flava na kwenye mitandao mingi sana. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea siku hii ya leo. Pia vile vile hakikisha unauliza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Langu jina naitwa Eli Chapo, hebu let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo itahusisha mahusiano ya Kajala pia vile vile na mpenzi wake huyo wa zamani ambaye ni Harmonize. Kama tunavyofahamu kwamba hili ni penzi ambalo lilikuwa linajulikana na watu wote na watu wengi wamekuwa wakipenda haya mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala Frida ama Kajala Masanja. Sasa kwa sasa hivi watu wawili wametengana, yani huyu Harmonize na bidada Kajala hawapo sawa, yani wamegombana na mapenzi yao yamekuwa yameisha. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kuhusu lile sakata ambalo lilikuwa likiendelea kwa baina ya Harmonize, Rayvanny pamoja na bidada Kajala pamoja na mtoto wake PAULA Kajala, kwamba kuna ile issue ambayo ilivuja pale ya message za chat za Harmonize pamoja na bidada PAULA Kajala ambazo zilipelekea mpaka ukapeleka ugomvi mkubwa ambao umesababisha mpaka Harmonize kuachana na bidada huyu Kajala. Lakini kitu ambacho naenda kukizungumzia leo ni kuhusu swala ambalo ameliongea bidada Kajala Frida ama Kajala Masanja kuhusu Harmonize. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo ni mwisho kwa kusikiza kwa makini kitu gani ambacho Kajala Frida ama Kajala Masanja ameongea kwa huyu mpenzi wake wa zamani ambaye ni Harmonize. Kitu ambacho amekiongea bwana Kajala Frida ama Kajala Masanja ni kuhusu mahusiano yake yale ya awali, yani yale mahusiano ya Harmonize. Inaonekana wazi kwamba amekumbuka vile vitu vyote ambavyo amefanywa na Harmonize na amelikumbuka lile penzi la Harmonize. Siku hii ya leo bidada Kajala Frida ama Kajala Masanja kwenye akaunti yake ya Instagram amekuwa akienda live na kutoa maneno ambayo ni mazuri kwa upande wa watu wengine na kwa upande wa Harmonize. Ila kwa watu wazima wamekuwa wakielewa ni kitu gani ambacho bidada Kajala amekuwa akikilenga. Hapo nitakuwekea maneno ambayo amekuwa akiyaongea na amekuwa akiandika kuhusu mahusiano yake hayo ya zamani. Hii ni kwa watu wazima tu ambao wataweza kuelewa, na mimi nipo hapa kukudadavia kwa makini na kwa kina ni kitu gani ambacho ametaka kukitafsiri na ametaka kukilenga kwa Harmonize. Hivyo basi maneno yenyewe ni haya hapa ambayo ameandika bidada huyu Kajala kwenye akaunti yake ya Instagram. Haya ni maneno ambayo ameandika bidada Kajala ama Kajala Frida ama Kajala Masanja katika ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: watu dhaifu ulipita, na akaweka alama ya kisu pale. Pia vile vile akaandika caption nyingine ya chini akaandika kwamba watu wenye nguvu usamehe, akaweka mikono ambayo inaonyesha kusamehe. Pia watu wenye busara hupuuza, yani huachana na mambo yaende yale yote ambayo yametokea nyuma. Ile basi hivyo watu ambao wameelewa hii caption kuhusu swala lake yeye na mpenzi wake wa zamani ambaye ni Harmonize. Yani hapa inamaanisha kwamba yeye kwa kitu ambacho amefanywa na Harmonize amesamehe, na pia vile vile na ameweka nia ya kumsamehe moja kwa moja. Yani yeye na Harmonize yupo tayari kurudiana naye kwa sababu yupo free, ana mtu yoyote, na pia vile vile ameweka wazi na kwamba yeye na Harmonize amemsamehe kwa kila kitu. Pia vile vile akaweka na caption nyingine ya chini kabisa ambayo imesema kwamba watu wenye nguvu hupotezea kabisa, yani wale watu ambao wako vizuri hawana mambo ya stress hupotezea kile kitu ambacho kimetokea kwa nyuma. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba yeye amepotezea yale yote ambayo yametokea kwa upande wake yeye na Harmonize kipindi hicho cha nyuma. Hivyo basi inaonyesha ishara kubwa kwamba kwa Harmonize kwamba yeye na Harmonize kwa sasa hivi wamesameana na beef limekuwa limeisha kabisa. Hivyo basi tutarajie mambo mazuri kutoka kwa Harmonize pamoja na bidada huyu Kajala Frida, na tutegemee kwamba unaweza kurudiana leo ama kesho. Yote ni matarajio yetu sisi watazamaji wa channel hii ya East Vibes. Hivyo basi hakikisha nawe unatoa comment yako kwenye comment section hapo.
Hivyo basi kuna baadhi ya watu wametoa comment zao kuhusu swala hili la Harmonize kuandika caption hii, na wametoa kwa kina sana na wameelewa kile kitu ambacho amemaanisha kibidada huyu Kajala Frida ama Kajala Masanja kwenye akaunti yake ya Instagram. Watu ambao wametoa comment yao nitazisoma hapa, comment chache chache ambazo zinaonesha watu wameweza kuelewa kile kitu ambacho amemaanisha bidada huyu Kajala. Comment zenyewe ni hizi hapa. Kuna huyu hapa anaitwa Akika Luben anasema kwamba hivi, wow, now you turn back to the default setting, akimaanisha kwamba amerudi kwenye setting yake ile ya mwanzo ambayo ikikuwa bidada Kajala pamoja na Harmonize. Hivyo basi kuna mwingine huyu hapa anaitwa Mish Saidi 944 anasema kwamba mwanamke anashare namna gani na mwanae ni huyu tu. Pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Kiss Bliss Yoga anasema kwamba umesikiliza attitude Kajala wewe, akapata hivi emoji za kucheka. Pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Baddest 91 akasema kwamba Kajala ni Lady Jaydee aliyepoza. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba bidada Kajala watu wameelewa kile kitu ambacho amekifanya yeye na kwenye hiyo caption yake. Hivyo basi hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section, unazungumzia swala hili kwa kina. Je, ni sahihi bidada Kajala kuja na Harmonize au unalionaje? Pia vile vile hakikisha una like, una share ili zako pia upate kuona nini ambacho kiko kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuharibu channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.